Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Hoja za mwisho mwisho za wasilishwa mahakamani hapa Marekani katika kesi ya mauaji inayomkabili afisa wa zamani wa polisi Derek Chauvin. Mkosoaji mkubwa wa rais wa Russia Alexei Navalny ahamishiwa hospitalini huku afya yake ikisemekana kuzorota zaidi akiwa gerezani. Ethiopia yatangaza hali ya hatari katika eneo la kusini mwa jimbo la Amhara huku vurugu zikiendelea kwenye miji kadhaa. Hujambo, karibu kwa matangazo ya Duniani Leo. Jina langu ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Nakusihi uwe nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya, ambapo pia tutaungana na waandishi wetu wengine kwa habari mbalimbali kutoka kote duniani. Tuanzie hapa Marekani. Macho ya Wamarekani na pengine dunia nzima yanaelekea mjini Minneapolis, jimbo la Minnesota, ambapo hoja za mwisho mwisho za upande wa waendesha mashtaka na ule wa utetezi zinasikilizwa hii leo katika kesi inayomkabili afisa wa zamani wa polisi Derek Chauvin. Polisi mzungu ameshtakiwa kwa mauaji ya Mmarekani mweusi George Floyd yaliyotokea mwezi Mei mwaka jana. Usalama ukiwa umeimarishwa katika miji kadhaa ya eneo hilo la Minneapolis, ambako wamiliki maduka na afisi wameweka mbao kwenye majengo yao wakihofia ghasia kuzuka iwapo Chauvin hatopatikana na hatia. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi.
Baraza la mahakama katika mji wa Minneapolis litaanza kusikiliza hoja za kufunga kesi kutoka waendesha mashtaka na watetezi kwenye kesi dhidi ya Derek Chauvin hii leo, kesi iliyofumua kabisa uchungu wa ubaguzi wa rangi Marekani na kuchukuliwa hivi sasa kuwa ni mtihani muhimu katika kuwajibishwa polisi. Chauvin, afisa wa miaka 19 katika idara ya polisi ya Minneapolis, anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 40 akipatikana na hatia kwa shtaka kuu la mauaji kwa kukusudia. Benjamin Crump, wakili wa familia ya George Floyd, ana matumaini Chauvin atapatikana na hatia.
The outcome that we pray for in Derek Chauvin
Matokeo tunayoomba ni kwa Derek Chauvin kupatikana na hatia kwa uhalifu wa kumuua George Floyd, maana tunaamini huo utakuwa uamuzi ambao haujawahi kutokea na kuhakikisha haki inatendeka kwa wote hapa Marekani.
Waendesha mashtaka walioleta mashahidi 38 mnamo wiki tatu za kesi, kuanzia walioshuhudia kukamatwa kwa Floyd kwa madai ya kutumia dola 20 ya bandia, kitendo chote kilichoonekana katika video na kuchezwa mara kwa mara mahakamani, pamoja na marafiki, familia, mkuu wa polisi wa mji huo pamoja na wataalamu. Na kwa upande wao mawakili wa utetezi waliwaleta wataalamu 7 waliojaribu kutia shaka hoja za waendesha mashtaka kwamba Floyd hakufariki kutokana na kuwekewa goti kwenye shingo na Chauvin, bali alifariki kutokana na mshtuko wa moyo kwa kutumia dawa za kulevya. Wakazi wa Minnesota sawa na Wamarekani kwa ujumla wanasubiri kwa hamu uamuzi wa wajumbe 12 wa baraza la mahakama. Ashley Commodore, mwimbaji katika mji huo, akizungumza na shirika la habari la AFP, kama Wamarekani weusi wengi, anatarajia Chauvin atapatikana na hatia.
Obviously, I hope that there's a guilty charge and, nobody wants somebody to be guilty, but I hope that that is what ends up happening.
Bila shaka nina matarajio kwamba uamuzi wa kupatikana na hatia utachukuliwa, na unafahamu hakuna mtu anayependa kumwona mtu akiwa na hatia, lakini nina matumaini kwamba atapatikana na hatia, lakini jambo hilo halitatokea.
I don't think it will. And I think that the city is kind of preparing for that to happen right now. They're boarding the buildings up and the National Guard is out in preparation.
Kutokana na wazo hilo, polisi katika mji huo na miji mingine ya Marekani wanajitayarisha kwa uwezekano wa ghasia, na dhana hiyo inatokana na kwamba kwa miaka mingi polisi wanaopatikana katika vitendo kama hivyo dhidi ya Wamarekani weusi huachiliwa huru mara nyingi. Kat Podwells, muuguzi katika mji wa Minneapolis, ana matumaini matokeo yatawaridhisha watu wote.
Minnesota right now is very polarized when it comes to policing, so I think if a precedent was set, then
Ninafahamu Minnesota imegawika sana inapohusu swala la majukumu ya polisi. Kwa hiyo nadhani itakuwa jambo zuri kuweka mfano ambao haujawahi kutokea, na hapo ndipo mambo yataweza kubadilika.
things might change here.
Naye Janai Clanton, mfanyakazi katika benki, ana wasiwasi mkubwa kama wakazi wengi wa mji huo.
It'll be, I think, the outcome.
Ninadhani matokeo huenda yakawa na mgawanyiko kwenye baraza la mahakama kwa sababu kuna shaka fulani iliyojitokeza.
Lakini matumaini ni kwamba mambo yatakwenda vizuri na kila mtu atafurahi.
question there, but hopefully it all turns out the way it should and everybody's happy.
Mimi ninaishi hapa mjini na sote tuna hofu ya matokeo ya kesi hii.
Uamuzi wa mwisho utakuwa mikononi mwa wajumbe 12 wa mchanganyiko wa watu wa baraza la mahakama ambao watafungiwa katika chumba cha mahakama baada ya hoja za mwisho kutolewa kuchukua uamuzi wao.
Accept the advice or reject the advice as to whether or not to give this instruction. If you would like, the defense has no obligation to prove innocence. The defendant has the right not to testify.
Inabidi wote 12 wakubaliane kwamba ushahidi walosikia umeonyesha Chauvin ana hatia au la. Lakini pindi mjumbe mmoja tu akipinga uamuzi wowote ule, basi kesi inaharibika na inabidi kusikilizwa tena. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukran sana Abdu Shakur Abud. Bila shaka ni ripoti ambayo imegawanya nchi hii ya Marekani kwa kiasi kikubwa. Kwingineko, ripoti mpya kuhusu mauaji ya kimbari nchini Rwanda iliyotolewa mjini Kigali hii leo inaishutumu vikali Ufaransa kwa kuyawezesha mauaji hayo na kuongezea kwamba nchi hiyo inaendelea kukataa kukiri jukumu lake la ukweli katika mauaji hayo ya kikatili ya mwaka 1994. Ripoti hiyo inayoikosoa vikali Ufaransa imetayarishwa na tume iliyoundwa na serikali ya Kigali mwaka wa 2017 yenye kurasa 600 na inahitaja Ufaransa kuwa ilishirikiana na utawala wa Wahutu wenye itikadi kali uliopanga mauaji hayo yaliyosababisha vifo vya takriban watu 800,000. Ripoti inapinga kabisa wazo kwamba Paris haikufahamu ajenda ya watekelezaji mauaji hayo. Ripoti hiyo imetolewa wiki mbili baada ya Ufaransa kutoa ripoti yake juu ya mauaji hayo ambapo inadai haikuhusika na mauaji hayo moja kwa moja. Ethiopia imetangaza hali ya hatari katika eneo la kusini mwa jimbo la Amhara huku vurugu zikiendelea kwenye miji kadhaa ya nchi hiyo. Kupitia taarifa, Wizara ya Ulinzi ya Ethiopia imesema kuwa kwa siku tatu mfululizo kumekuwa na makabiliano na mashambulizi yaliyopelekea maafa katika mji wa Ataye na maeneo mengine yaliyojitenga maalum katika jimbo la Oromia. Taarifa hiyo imeeleza kwamba idadi isiyojulikana ya watu waliouawa kwa kupigwa risasi na mali kuharibiwa vibaya. Iliongeza kuwa wakazi wengi walitoroka makwao wakihofia usalama wao. Tangazo la hali ya dharura limekuja siku moja baada ya jeshi la Ethiopia kuwapeleka maafisa wake kwenye eneo la kaskazini la Shoa na pia katika eneo lililotengwa maalum la jimbo la Oromia. Mapema mwezi huu, afisa mkuu wa serikali ya Ethiopia anayesikiliza malalamiko ya raia aliliambia shirika la habari la AFP kwamba vurugu za siku kadhaa za mwezi uliopita katika jimbo la Amhara zilikuwa zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 300. Ukosefu wa usalama nchini Ethiopia unatajwa na wachambuzi kama jambo la kutia wasiwasi kuelekea kwa uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Juni mwaka huu. Wafanyakazi wa dharura nchini Afrika Kusini wanaendelea na juhudi za uokozi na kuwahamisha watu waliokuwa kwenye majengo matatu ya ghorofa kwenye mji wa Cape Town baada ya moto mkubwa kuzuka kwenye mlima ulio karibu na Table Mountain. Kwa mujibu wa maafisa wa serikali, kuenea kwa kasi kwa moto huo kulichochewa na upepo mkali na kuifanya kuwa vigumu zaidi kuudhibiti. Moto huo ulianza Jumapili asubuhi kwenye upande mmoja wa mlima huo na kusababisha wanafunzi wa chuo kikuu cha Cape Town kuondoka kutoka kwa mabweni yao wakihofia usalama wao. Maafisa wamesema moto huo tayari umeteketeza majengo kadhaa ya chuo hicho yakiwa ni pamoja na maktaba ya kihistoria. Hadi tukitayarisha ripoti hii, takriban wazima moto 250 walikuwa wanapambana na moto huo, baadhi yao wakiripotiwa kujeruhiwa na kupelekwa hospitalini. Mshukiwa mmoja amekamatwa na polisi. Mamlaka ya magereza nchini Russia imesema hii leo kwamba mkosoaji mkubwa wa Rais Vladimir Putin wa nchi hiyo, Alexei Navalny, ambaye kwa sasa anaendelea na mgomo wa kususia chakula, amehamishwa kwa hospitali ya wafungwa, lakini pia maafisa wakaeleza kwamba wanaridhika na hali yake ya afya. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema kwamba ni lazima Russia imruhusu Navalny apate huduma nzuri ya kiafya. Washirika wa karibu wa Navalny wamesema kwamba yuko katika hali mbaya kiafya na anahitaji matibabu ya dharura. Mawaziri 27 wa Umoja wa Ulaya walitoa taarifa ya pamoja jana Jumapili na kueleza hofu yao kuhusu hali ya afya ya mwanasiasa huyo, wakisema kwamba afya yake imo hatarini. Navalny mwenye umri wa miaka 44 na mmoja wa wapinzani wakuu wa Putin alianza kususia chakula mwishoni mwa mwaka jana, na kumekuwa na madai kwamba wakumpa huduma za kiafya za kutosha baada ya kupata maumivu kwenye mgongo na miguuni.
Umoja wa Afrika umetangaza hii leo kwamba kundi la maafisa 144 kutoka Nigeria limewasili Somalia ili kuimarisha juhudi za kuleta uthabiti katika taifa hilo lililopo pembe ya Afrika. Mratibu wa kazi za kikosi cha polisi cha Umoja wa Afrika Somalia cha AMISOM, Daniel Ali Gwambal, anasema maafisa 30 watatumika chini ya AMISOM kwa muda wa mwaka mmoja, watapelekwa Beledweyne katika jimbo la Hirshabelle, wakati waliobaki watatumikia nyadhifa mbalimbali katika mji mkuu Mogadishu. Gwambal anasema miongoni mwa kazi ambazo maafisa hao watafanya ni kuwapatia ulinzi wageni wa heshima pamoja na kusaidia idara za usalama kutoa mafunzo na kusaidia kikosi cha polisi cha Somalia kusimamia usalama wa raia na kupiga doria za pamoja. Ofisi ya AU inasema kuwasili kwa kundi hilo ni hatua muhimu ya kuimarisha juhudi za utekelezaji sheria pamoja na usalama, kwa vile watafanya kazi kwa ushirikiano na wenzao wa Somalia kuhakikisha usalama unaimarika katika maeneo yaliyokombolewa. Rais Lazarus Chakwera wa Malawi amewafukuza kazi maafisa waandamizi akiwemo waziri wa kazi nchini humo Ken Kandodo kwa tuhuma za kutumia vibaya fedha za kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Rais Chakwera anasema hatua hiyo inafuatia ukaguzi aliyoamrisha kuhusiana na matumizi ya karibu dola milioni 7.8 kwa ajili ya shughuli za COVID-19. Anasema hakutakuwa na mtu atakayesamehewa, akisisitiza kwamba zaidi ya maafisa darzeni moja wamehusika kutokana na ripoti ya mkaguzi nchini humo, akiwemo maafisa katika ofisi yake na baraza la mawaziri ambao tayari wameshakamatwa. Ameahidi kutakuwa na watu zaidi watakaokamatwa miongoni mwa wafanyakazi wa serikali. Waziri wa kazi nchini humo anatuhumiwa kutumia fedha za kushughulikia COVID-19 kwa ajili ya kulipia matumizi ya safari zake binafsi Afrika Kusini. Rais Chakwera anasema ingawa waziri alirudisha fedha hizo, lakini ina maana kwamba zilipohitajika hazikuwepo. Wakati huo polisi wa Malawi wamethibitishwa kukamatwa kwa watu 19 wanaotuhumiwa kutumia vibaya fedha za COVID-19. India inaripoti ongezeko kubwa zaidi kuwahi kutokea katika maambukizi ya virusi vya korona, ambapo zaidi ya watu 273,000 wameambukizwa mwishoni mwa wiki hii. Mji mkuu wa New Delhi kwa upande wake umetangaza amri ya kutotoka nje kabisa kuanzia leo usiku, na hospitali kote nchini humo zinakabiliwa na upungufu wa vitanda na gesi ya oksijeni. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya India, idadi ya vifo imeongezeka na kufikia kiasi cha juu cha 1619 kwa siku moja na kufikisha idadi jumla hadi hivi sasa waliofariki na ugonjwa huo kufikia 178,000. India hivi sasa ni nchi ya nne yenye vifo zaidi duniani ikiwa nyuma ya Marekani, Brazil na Mexico. Idadi jumla ya wagonjwa nchini humo imefikia milioni 15 ikiwa ya pili nyuma ya Marekani. Waziri kiongozi wa mji mkuu wa India, Arvind Kejriwal, anasema mji huo utakuwa chini ya masharti makali ya kufunga shughuli zote kwa siku 6 kuanzia leo usiku kwa saa za huko. Na mwanamke kutoka jimbo la North Carolina hapa Marekani aliyekulia kwa kuchuna pamba, kuolewa mara 14 na aliyekuwa anafahamika kuwa mtu mzee kabisa Marekani amefariki nyumbani kwake siku ya Jumamosi. Esther Ford aliyekuwa na umri wa miaka 115 au 116 kulingana na ripoti, alikuwa Mmarekani mzee kulingana na taasisi ya utafiti wa vinasaba. Familia yake inasema alikuwa nguzo yao kuu ambaye maisha yake yalimulika maendeleo ya Mmarekani mweusi mnamo karne moja iliyopita. Alizaliwa katika shamba moja kwenye wilaya ya Lancaster huko South Carolina wakati Teddy Roosevelt alikuwa rais wa Marekani.
Imenishangaza ni kwamba hii vaccine imesemekana isidungwe kwa watoto ambao wako chini ya miaka 18.
Kwa nini nchi ambazo zinatengeneza chanjo ya corona ama vaccine ya corona haziwezi ungana ili waweze kutengeneza vaccine moya?
Hii chanjo ina affect menstrual cycle ya wanawake ama?
Tunachokuwa tukijaribu kufanya kwa virusi, hatukiui kirusi, lakini tunajaribu kuongeza ile kinga mwili.
Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka hapa VOA Swahili, jiji kuu la Marekani, Washington DC. Waislamu hapa Marekani kama wengineo kote duniani wanatekeleza nguzo tano za Uislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na lakini yote hayo yanafanyika huku kukiwa na masharti ya COVID-19, misikiti ikijitahidi kubuni njia za jinsi ya kuwaweka waumini wake katika hali ya usalama. Idi Ligongo anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Alam Buranan.
Hii ni Ramadhani ya pili ambayo imekuja wakati wa kipindi cha janga la COVID-19 ambalo limewaathiri Waislamu kote duniani. Lakini kinyume na mwaka jana, Waislamu hapa Marekani wanaweza kukusanyika kwa ajili ya sala katika msikiti wakati wakitekeleza miongozo iliyowekwa kuhusu kujikinga na janga. Hii pia imejitokeza katika kituo cha Imam huko Silver Spring katika jimbo la Maryland, nje kidogo ya Washington DC.
Aturan pemerintah setempat di tempat kami berada
Kanuni zilizowekwa na kaunti zinahusu pia msikiti wetu uliopo katika kaunti ya Montgomery.
di Montgomery County, aturan pemerintah setempat telah mengizinkan semua rumah ibadah meningkatkan kapasitas untuk sampai dengan 50%.
Unaruhusu nyumba zote za ibada kuongeza idadi ya watu kwa asilimia 50. Hii ina maana kiasi cha waumini 200 wanaweza kuswali hapa.
Insya Allah kami akan melakukan taraweh dengan kapasitas 50%, kemungkinan sekitar 200 orang.
Kwa kweli tunafuata taratibu za afya kama vile kuvaa barakoa na kupima joto la mwili kwa kila mtu.
Hali ni hivyo hivyo katika msikiti mmoja huko Detroit katika jimbo la Michigan. Misikiti inafunguliwa tena kwa ajili ya sala ambayo hufanyika mara tano kwa siku na pia kwa sala ya usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inayojulikana kama Tarawih.
Even though we have that, we're still spacing.
Ingawaji hali ni hivyo, bado hatukaribiani. Kutakuwa na wale ambao watakuwepo binafsi kwenye sala tarawih, na hao watahakikisha kwamba hawatokaribiana na pia watavaa barakoa na si watu wengine.
Kuweka kiwango maalum cha wale wanaokwenda kusali, misikiti mingi imepiga marufuku watoto kuhudhuria. Katika kituo cha Imam pia wameweka idadi ya wale wanaokwenda kusali ni wanaume peke yao.
Ya, kebetulan kami itu kalau lagi tanpa ada sebelum ada pandemi itu bisa sampai 500 mungkin atau 600 ya.
Pale ilikuwa kila mtu anakuja kufanya ibada kabla ya janga. Tulikuwa na uwezo wa kuwa na waumini 500 au hata 600 kwa sababu mahitaji hivi sasa yako juu mno kutokana na kukaa nyumbani bila ya kwenda msikitini kwa mwaka mzima.
Dan karena demand yang sangat tinggi tahun lalu tidak ada, jadi kami melihat potensinya, antusiasnya dari jemaah kita semua, bukan yang Indonesia dan non Indonesia itu akan banyak.
Tuna waumini wengi wenye hamasa ya kurejea msikitini, iwe ni Waislamu wenye asili ya Indonesia au waumini wengine ambao sio raia wa Indonesia.
Jadi memprioritaskan dia kami berikan.
Lazima tuweke kipaumbele.
Jamii ya Waislamu katika eneo la West Suburban huko Detroit wanachukua mwelekeo tofauti.
So, we're definitely planning for.
Unajua, kwa hakika tulikuwa tunapanga kwa ajili ya kuwa na uwezo wa kawaida kwa wanaume na wanawake, lakini tuliona kwa kweli kadri muda unavyokwenda na kama mambo yatavyobadilika, tunaendelea na hali halisi. Ina maana tutaweza kuwa na nafasi kwa ajili ya wanawake.
Misikiti yote inaendesha sala kwa njia ya mtandao kwa ajili ya waumini walioko nyumbani ili waweze kuangalia na kushiriki katika sala ya usiku. Kile ambacho hakijabadilika kutoka mwaka jana ni masomo ya dini na harakati nyingine ambazo zinaendelea kwa njia ya mitandao. Wakati wa futari au kufungua hivi sasa, hilo linafanyika kwa kuwa ndani ya gari. Waumini wanapewa chakula na vitamu vitamu ili kwenda kufuturu majumbani mwao.
Basi tukitoka hapa Marekani naye Idi Ligongo, twende Zimbabwe barani Afrika. Ni kwamba serikali ya nchi hiyo mwezi huu imeripoti karibu mimba za wasichana wadogo takriban 5,000 zimetokea kati ya mwezi Januari na mwezi Februari, ikiwa ni ongezeko kubwa kutoka miaka iliyopita. Watetezi wa haki za binadamu wanalaumu ongezeko hilo kutokana na kufungwa kwa shughuli ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona pamoja na umaskini. Patrick Nduwimana anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Columbus Mavunga kutoka Harare.
Serikali ya Zimbabwe inasema karibu wasichana wadogo 5,000 walipata ujauzito katika miezi ya Januari na Februari mwaka huu na kiasi cha 1,800 waliingia kwenye ndoa za mapema katika kipindi hicho hicho. Wengi wao wanaishi katika viunga maskini kwa mujibu wa ripoti ya serikali. Ni habari za kusikitisha kwa msichana Natsiraishe Maritsa mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mwanzilishi wa juhudi kwa ajili ya vijana ambao wako katika mazingira hatarishi. Tangu mwaka 2018 amekuwa akiwapatia mafunzo wenzake kuhusu hatari za mimba za mapema.
It made me realize that there's still a lot that needs to be done, that this is not a one man's thing.
Imenifanya nibaini kwamba bado kuna mambo mengi ya kufanya. Hili si jambo la mtu mmoja.
Stakeholders out there should join the campaign and hold marathons, fun runs, campaigning for a nation that is free from early pregnancies and early marriages.
Wadau huko nje ni vyema wajiunge katika kampeni za kufanya mikutano, michezo, kampeni kwa taifa ambalo litakuwa halina mimba za mapema na ndoa za utotoni.
Shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu limekuwa likitoa msaada kuhakikisha watoto nchini Zimbabwe wanapatiwa masomo kwa njia ya mtandao na redio wakati wa kipindi cha kufungwa kwa shughuli kwa sababu ya COVID-19. Taasisi hiyo ya Umoja Mataifa inasema Zimbabwe ni miongoni mwa nchi zilizoko barani Afrika chini ya jangwa la Sahara zenye tatizo kubwa la mimba za utotoni, huku viwango vya uzazi vikiwa ni wasichana 108 miongoni mwa wasichana 1,000.
This is against an average fertility rate of 101 births per 1,000 young women aged 15 to 19 in sub-Saharan Africa.
Hii ni kinyume na kiwango cha wastani cha 101 cha uzazi katika kila wasichana wadogo 1,000 walio na umri wa kati ya miaka 15 na 19 barani Afrika chini ya jangwa la Sahara.
Of course, this data is from before COVID-19 pandemic and lockdown measures were put in place. Emerging and lockdown measures were put in place.
Kwa kweli takwimu hizi ni kabla ya janga la COVID-19 na baada ya hatua kuchukuliwa kufunga shughuli mbalimbali.
Emerging data indicates that there has been significant increase in teenage pregnancy.
Sibusisiwe Buda Masara, naibu mwenyekiti wa kundi la wabunge wanawake, anasema kundi lake limeumizwa na ripoti ambayo ilitolewa na waziri wa masuala ya wanawake Zimbabwe, Sithembiso Nyoni. Buda Masara anasema unyanyapaa unawazuia wasichana waliopata ujauzito kwenda shule. Anasema kuhalalisha utoaji mimba ni vyema iwe njia mbadala katika baadhi ya kesi, akisema elimu ya uzazi na matumizi ya dawa za uzazi wa mpango zimeshindwa kufanya kazi.
We are trying to hide behind a finger. Our children are engaging in sex activities as early as 10 years, 5 years.
Tunajaribu kujificha nyuma ya kidole. Watoto wetu wanajihusisha na ngono wakiwa na umri mdogo wa miaka 10 mpaka 15.
And why are we still not doing what other southern countries have done?
Kwa nini hatufanyi kama inavyofanywa na nchi nyingine wanachama wa SADC?
It's done legally. Some of the people, those who can afford, they go to South Africa and have their pregnancies terminated lawfully.
Afrika Kusini imehalalisha utoaji mimba. Wale wanaoweza kumudu wanaamua kutoa mimba kisheria.
Lakini Maritsa hakubaliani na hilo. Anadai kuwa viwango vya umaskini nchini Zimbabwe na ukosefu wa elimu vinachochea ongezeko kubwa la mimba za utotoni na ndoa za mapema. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Baada ya misukosuko ya miezi kadhaa, hatimaye Jose Mourinho amefukuzwa kama meneja wa Tottenham chini ya wiki moja tu kabla ya fainali ya kombe la Carabao. Timu hiyo imetangaza hivi leo. Mourinho, kocha maarufu katika ligi za Ulaya, amekuwa na wakati mgumu kuiongoza Spurs ambayo sasa ipo katika nafasi ya 7 kwenye ligi na ina nafasi ndogo sana ya kuingia katika 4 bora. Kufukuzwa kwake sasa kuna mnyima nafasi ya kuiletea Spurs kombe lake la kwanza katika muda wa miaka 13 timu hiyo itakapokutana na Manchester City katika fainali ya Carabao Jumapili. Mourinho aliajiriwa na Spurs mwaka 2019 na sasa yeye na benchi lake la ufundi lote limeondolewa. Ligi ya mpira wa miguu Marekani MLS imeanza msimu mpya mwishoni mwa wiki baada ya kusimamishwa Machi mwaka jana ikiwa imecheza mechi mbili tu kufuatia janga la corona. Mechi chache zilizorejeshwa wakati wa majira ya joto kwa mashindano yaliyokutanisha timu mahali pamoja na Columbus hatimaye wakashinda ubingwa wa msimu huo. DC United ilimpa ushindi kocha wake mpya Hernan Losada baada ya kuifunga New York City Football Club 2-1 katika mechi ya ufunguzi wa msimu. Baada ya kuwa nyuma katika mechi hiyo, United walipata magoli mawili mazuri kutoka kwa Brendan Hikes Ike katika mechi yake ya kwanza kwenye ligi na baadaye kutoka mchezaji wa kiungo Russell Kanuzi, yote katika kipindi cha kwanza na kuondoka na pointi zote tatu. Ilikuwa mechi ya kwanza iliyoruhusu watazamaji kiasi cha 4,500 tu tangu Machi mwaka jana, na shamra shamra zilizokuwepo uwanjani ushahidi tosha kwamba washabiki walikuwa wanasubiri kwa hamu ligi ya MLS kurudi uwanjani.
Rais wa timu ya Real Madrid Florentino Perez amechaguliwa kusimamia ligi mpya ya Super League akiwa na marais wasaidizi ikiwa ni pamoja na Andrea Agnelli wa Juventus, Joel Glazer wa Manchester United, Stan Kroenke wa Arsenal na John W. Henry wa Liverpool. Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United na Tottenham ni miongoni mwa timu 12 zilizokubali kujiunga na ligi hiyo mpya ya Ulaya ESL. Katika hatua ambayo inatingisha soka la Ulaya, timu hizo za Premier League ya Uingereza zitaungana na miamba mingine barani humo AC Milan, Atletico Madrid, Barcelona, Inter Milan, Juventus na Real Madrid. ESL imesema timu zilizoanzisha ligi hiyo zimekubaliana kuwa zinafanya mechi zao katikati mwa wiki ili kutoa nafasi kwa timu kucheza katika ligi zao za taifa. Wapinzani wanasema ligi hiyo imeanzishwa kwa tamaa ya fedha na itavuruga ligi za kitaifa. FIFA ilisema hapo awali kuwa haitaitambua ligi hiyo na kwamba wachezaji watakaoshiriki watanyimwa nafasi ya kucheza katika mashindano ya kombe la dunia. Pointi mbili za sekunde za mwisho kabisa za Bam Adebayo ziliipa Miami Heat ushindi wa 109-107 dhidi ya Brooklyn Nets katika mechi ya ligi ya mpira wa kikapu hapa Marekani, NBA. Nets kwa mara nyingine walimkosa mchezaji wao nyota Kevin Durant ambaye alilazimika kutoka katika kota ya kwanza baada ya kuumia mguu. Adebayo alimaliza mechi hiyo akiwa na pointi 21 na rebound 15. Kwingineko katika ligi, New York Knicks walipata ushindi wa sita mfululizo baada ya kuiangusha New Orleans Pelicans 122-112 katika muda wa nyongeza, wakiongozwa na pointi 33 za Julius Randle. Atlanta Hawks waliifunga Indiana Pacers 129-117, wakati Los Angeles Clippers waliondoka na ushindi wa 124-105 dhidi ya Minnesota Timberwolves. Terry Rozier alipata pointi 34 kuiwezesha Charlotte Hornets kupata ushindi wa kwanza katika mechi tano, 109-101 dhidi ya Portland Trail Blazers. Sacramento Kings walipata ushindi wa 121-107 dhidi ya Dallas Mavericks, wakati Toronto Raptors waliangusha Oklahoma City Thunder 112-106. Max Verstappen wa timu ya Red Bull alishinda mashindano ya Emilia Romagna Grand Prix huko Imola, Italia Jumapili katika mashindano yaliyojaa vishindo, huku dereva wa Mercedes Lewis Hamilton akifanikiwa kupata nafasi ya pili licha ya gari lake kupinduka katika moja ya mizunguko. Mvua ilisababisha race hiyo kuwa na kila aina ya tukio, ikiwa ni pamoja na bendera nyekundu baada ya dereva mwenza wa Hamilton Valtteri Bottas na George Russell wa timu ya Williams kugongana. Hamilton alishindwa kudhibiti gari lake wakati anajaribu kumpita Russell na kuingia katika kingo, lakini kugongana kwa Bottas na Russell baadaye kulimwezesha Hamilton kurejea na kuchukua nafasi ya pili.
Naam, ripoti hiyo ya michezo naye Mwamoyo Hamza inatukamilishia matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka hapa VOA Washington DC. Jina langu ni BMJ Muriithi, tuonane siku nyingine kwa matangazo ya Duniani Leo. Kwa heri.